Ya siku ya leo nitaka nitoe tu taarifa za watu kadha wa kadha ambazo ninazo hapa, ambazo hawa watu wako jela, wako kule jela Ruanda Mbeya, wako gereza la Ruanda Mbeya, wako kizuizini, wamewekwa kule, ni wafungwa ambao walifungwa na wako wanatafuta ndugu zao, kwa sababu sisi ni kweli sisi tuko kwenye matatizo, lakini pia sisi ni watu wa Mungu ambao Biblia imesema tulizeni watu mioyo. Katika ile Isaya 41 mstari wa kwanza anasema tulizeni watu moyo, tulizeni watu mioyo. Amesisitiza kama mara mbili kwamba tulizeni watu mioyo. Hiyo ndio kazi ya watu wa Mungu. Kazi ya watu wa Mungu ni kufariji watu wengine. Nataka tu niongee kwa ufupi sana ya kwamba wako watu kadha wa kadha hapa, wako watu kama wawili hivi ambao wanawatafuta ndugu zao, wako kule magereza Ruanda Mbeya. Narudia tena, ni magereza ya gereza la Ruanda lililoko Mbeya mjini, gereza la Ruanda lililoko Mbeya mjini. Huyu ndugu wa kwanza, hawa waliongea na mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile, walimueleza shida zao na matatizo yao walionayo ambayo yaliwapata kule na mpaka imekuwaje ambao wakafika kule jela, lakini mwisho wa siku wamekaa siku nyingi sana bila kuwaona ndugu zao. Kwa hiyo wanahitaji msaada wa karibu sana ndugu zao, kwa popote pale utakapokuwa ukiwajua watu hawa au utakapokuwa na taarifa za watu hawa, unaweza kutupigia kwenye namba za simu ambazo zinaonekana hapo chini ili kuweza kuwapata na kwenda kuwaona ndugu zao, kwa sababu ni miaka mingi imepita hawajaonana na ndugu zao. Huyu mtu wa kwanza ni mtu wa Katesh huko, anaitwa Daudi Charles Ikuja. Daudi Charles Ikuja anamtafuta ndugu mmoja, ni mamake anaitwa Mama Neema ambaye yuko kwenye kanisa la TAG Basutu, na mwenyekiti wake kati yeye anaelekea jela. Mwenyekiti ambaye anamkumbuka alikuwepo pale anaitwa Thomas, ni mwenyekiti wa kitongoji ambacho kwa anakaa anaitwa Thomas. Kwa yoyote yule ambaye unatokea maeneo ya Shinyanga huko Katesh, ambaye una taarifa za hawa watu au utakuwa na taarifa za ndugu mmoja kwa anaitwa Daudi Charles Ikuja, alikuwa amefunga kwenye gereza moja, nimesahau jina lake, na mwisho wa siku akamhamisha kwa namna ambayo hawakuweza kujua amemhamishia wapi, na mwisho wa siku inawezekana hata ndugu zake hawajui ya kwamba yuko wapi, na alienda kule kwenye gereza ambako amefungwa mara ya kwanza, inawezekana hawakumkuta. Kwa hiyo ndugu yao yuko huku Mbeya, gereza la Ruanda, gereza kuu la huku Mbeya Ruanda. Anaitwa, narudia tena, anaitwa Daudi Charles Ikuja, anamtafuta Mama Neema. Huyu ni mfungwa TAG Basutu. Huyo Mama Neema yuko kwenye kanisa la TAG Basutu, na pia mwenyekiti wake kati yeye anaelekea jela alikuwa ni Thomas, mwenyekiti wa kitongoji chake kwa anaitwa Thomas. Kwa yoyote yule ambaye utasikia taarifa hizi, na nitaomba tu jitahidi tu kuhakikisha kwamba kama unazijua taarifa zozote za huyu ndugu anaitwa Daudi Charles Ikuja, ni mfungwa ambaye kwa sasa ni siku nyingi au miaka imepita hajaonana na ndugu zake. Kwa hiyo alikuwa anahitaji msaada wa namna yoyote ili aweze kuonana na ndugu zake, au kama ni ndugu zake basi ndugu yenu ambaye mmemtafuta siku nyingi, basi yuko kwenye gereza la Ruanda Mbeya. Na huyo mtu wa pili ambaye kidogo ni yuko kwenye shida zaidi, ambaye yaani kwa haraka sana ndugu zake mtakaposikia taarifa zake basi muweze kufika Mbeya gereza la Ruanda, kwa sababu ndugu yenu yuko kwenye shida kubwa, anaumwa na walimfanyia upasuaji. Walimfanyia upasuaji sehemu ya haja kubwa ilikuwa na shida, kwa hiyo wakamfanyia upasuaji. Anajisaidia kupitia njia ya upasuaji ambao wamemtoboa hapa tumboni. Kwa hiyo ndugu yenu kwenye hali ngumu na wakati mgumu ambapo anahitaji usaidizi na uangalizi wa karibu sana. Na unavyojua mazingira ya jela, kupata mtu atakayekuwa akikuangalia muda wote na kujali hali yako na kwa kidogo ni changamoto. Kwa hiyo anaitwa William Ntumbi, huyu ni mfungwa. Mamake anaitwa Rosemary Malimbika, na kuna askari mmoja ambaye alikuwa anamfahamu kwa huyo anatokea gereza, anatokea maeneo ya Katavi huku. Askari mmoja anayemfahamu, askari magereza Mpanda huko Katavi, anaitwa Zakaria wa magereza Mpanda huko Katavi, lakini mamake anaishi Majengo Mapya Mpanda mjini. Mamake anaitwa Rosemary Malimbika. Kwa hiyo naomba yoyote, yani yoyote utakaye kuwa unafahamu hawa watu nao wataja, naomba uwasaidie, uwape hizi taarifa ya kwamba ndugu yao William Ntumbi Anawatafuta, yuko kwenye gereza la Ruanda Mbeya mjini, gereza kuu la Ruanda Mbeya mjini. Anamtafuta huyu askari mmoja ambaye anamfahamu, anaitwa askari Zakaria, yuko gereza la Mpanda Katavi. Lakini pia anamtafuta askari mwingine anaitwa Frenki ambaye ni askari magereza pia pale Mpanda. Na kuna baba mdogo wake ambaye alitoa hizi namba za simu na hizi namba za simu hazipatikani, lakini baba mdogo wake anaitwa Sizia, ni huyu ni baba mdogo wake. Kwa hiyo kama utakuwa na ufahamu na hao ndugu au umeisikia huyu ndugu Sizia au Rosemary Malimbika anamtafuta ndugu yake William Ntumbi, basi wape taarifa ya kwamba ndugu yao yuko kwenye gereza la Ruanda Mbeya. Kwa hiyo watu wa Mungu, sitaki niongee sana, lakini sisi kwetu maisha ni kutenda wema. Ni kweli sisi tuko kwenye matatizo, lakini hatuoni hatari yoyote kuwasaidia watu wengine ambao pia wao wako kwenye matatizo. Kwa hiyo hao watu wanawatafuta ndugu zao, lakini pia huyu mtu wa mwisho ambaye ni William Ntumbi ndio yuko kwenye shida zaidi. Huyu alifanyiwa upasuaji operation, sababu kwenye sehemu ya haja kubwa yake, njia ya haja kubwa ilikuwa na changamoto. Kwa hiyo mkamfanyia upasuaji na anajisaidia kupitia ile sehemu ya upasuaji. Kwa hiyo anahitaji uangalizi wa karibu sana. Anahitaji uangalizi wa karibu sana kwa sababu anabadilisha hiyo njia ya haja kubwa. Kwa hiyo usimdharau mtu kabla hajafa. Usimdharau mtu kabla hajafa. Sasa huyo ni magereza, atafanya nini? Usimdharau mtu kabla hajafa. Yaani usimdharau yoyote utakayemuona popote. Usimdharau mtu yoyote aliye kwenye hali yoyote. Ni kweli wewe unazo cheo, ni kweli unazo fedha, ni kweli unazo mali, lakini usimdharau mtu kama tu huyo mtu hajafa. Hujui kesho atakuja kuwa nani. Ya, usimdharau mtu kabla hajafa. Yaani ni kweli leo hii huyo ni mfungwa. Ni kweli unaweza kusema bwana sisi yuko kwenye hali ngumu na sisi kwenye hali ngumu, kaamua mdharau. Hujui kesho atakuja kuwa nani. Hujui kesho itakuwaje. Kwa hiyo usimdharau mtu kabla hajafa. Yaani usimdharau mtu yoyote unayemuona popote akiwa kwenye hali, kwenye nafasi na ngazi yoyote. Usimdharau mtu yoyote kabla hajafa. Hatujui kesho huyo mtu atakuja kuwa nani. Wako watu ambao waliwadharau watu ambao katika kesho yao ilibidi watu hao waende wakawasaidie. Katika kesho yao ilibidi watu hao wakawape msaada, na mwisho wa siku walikuwa tayari wamedharau, kwa hiyo walishindwa pa kuanzia kwenda kuiomba hiyo misaada au kuomba usaidizi kwenye hali ambayo walikuwa wamekwama. Kwa hiyo usimdharau mtu kabla hajafa. Ni kweli huyu ni mfungwa, ni kweli aliweza, inawezekana alikutendea jambo baya, lakini usimdharau mtu kabla hajafa. Sisi sote ni binadamu, tunatakiwa kupendana sisi kwa sisi. Kwa hiyo ndugu hawa watu Daudi Charles Kuja na William Ntumbi, huyu Rosemary Malimbika ni mama yake William, pia Zakaria huyu ni askari ambaye yuko pale Mpanda, na huyu Frank ni askari yuko pale magereza Mpanda, lakini pia na ndugu yake Sizia ambaye ni baba mdogo wake huyu William Ntumbi. Hawa kama watazisikia taarifa hizi popote watakapokuwapo, basi waweze kufika gereza la Mbeya, linaitwa gereza kuu la Ruanda. Ndugu zenu wako huku wanawatafuta, wanawatafuta. Sasa huyu William Ntumbi yuko kwenye changamoto kubwa sana ya upasuaji, kwa hiyo anahitaji uangalizi wa karibu wa ndugu zake. Basi neema ya Kristo Yesu iwe pamoja naye nanyi. Na hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliye kutoka nyikani, kwamba itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake, kwa maana mwana wa Adamu yu karibu kuja. Tazama, ni heri mtu yule ateswaye, ni heri mtu yule aliwaye mtoto wake, ni heri mtu yule anayefungwa tangu sasa, ili akapate kupumzika baada ya tabu zake. Mara haleluya. Watu wa Mungu mlio popote pale ulimwenguni, na mtu yeyote ambaye Kristo Yesu amekupa neema ya kusikiliza klipu hii siku ya leo, basi tunayo sababu ya kumshukuru Mungu katika namna na hali yoyote ile ambayo inakuwa inatokea juu ya maisha yetu, juu ya mchungaji wetu Mbarikiwa Mwakipesile ambaye yuko jela sasa, yuko jela takriban kama miezi miwili mitatu, yuko kule saizi amekaa. Ni kwa sababu tu ya kuwasaidia watu wengine. Sababu kubwa ni kuwasaidia watu wengine pasipokuwa na kibali cha serikali ambacho wao hawakuweza kumpatia, pamoja na yeye kupambana katika harakati nyingi za kuandika katiba za hapa na pale ambazo walitaka ziandike, kurekebisha maeneo ambayo aliambiwa arekebishe, kote alirekebisha, lakini pamoja na hao bado jitihada zake ziligonga mwamba, na kugonga mwamba kwa jitihada zake kumefanya akawepo jela katika siku kama hizi.
Lakini pamoja na hayo, bado sisi kwetu Mungu ni Imanueli, bado yeye ni Mungu pamoja nasi, ya kwamba iwe katika hali yoyote, ya kwamba tutateswa, ya kwamba tutaumizwa, ya kwamba tutauliwa watoto zetu, ya kwamba tutapewa kesi za hapa na pale, bado yeye atabaki kuwa ni Imanueli, ya kwamba tutafungwa jela miaka yoyote ile, idadi yoyote zile ya siku tutakaa jela, bado yeye ni Imanueli, ya kwamba ni Mungu pamoja nasi, ni Mungu pamoja na sisi tusio na tegemeo lingine lolote zaidi ya jina lake yeye, zaidi ya jina lake na nguvu zake hizo ambazo kwa hizo nguvu amekuwa sababu ya yale mawazo machafu ya zinaa ambayo yalikuwa yamekaa kwenye fahamu zetu zimesafishika. Ile kiu ya bangi, kiu ya zinaa, kiu ya kujichua ambayo ilikuwa imetawala katika miili yetu, basi ile kiu yeye ameiondoa. Ile kiu ya dhambi ya kuvuta bangi, umalaya, ulevi, ukahaba, ushoga ambao ulikuwa katika miili yetu, basi Mungu ameinyonya ile nguvu, na mwisho wa siku ameacha fahamu zetu zikiwa zimetakasika.